Tukio lililoshika vichwa vya habari mnamo mwisho wa wiki iliyopita, wiki ambayo ilikuwa na mechi ya Simba pamoja na fainali za UEFA Champions League kwa wale wapenzi wa burudani. Ni wiki ambayo imeweka historia ama ni wiki ambayo imeleta majonzi kwa familia ya mwanadada Swalha. Kisa cha mwanadada Swalha ni mwanadada ambaye alipigwa risasi na mume wake wa ndoa mnamo siku ya Jumamosi ama usiku wa kuamkia Jumapili, tukio ambalo limegusa hisia za watu wengi sana, ambapo pia zimepelekea kutakiwa ama kauli kutoka kwa kiongozi mkuu wa nchi ambaye ni amiri jeshi mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tukio ambalo lilitokea kama nilivyokupa hapo awali ni tukio la kupigwa risasi kwa mwanadada Swalha, mwanadada ambaye alikuwa anajihusisha na masuala ya urembo ama ni mtu ambaye alikuwa akiwaremba masta tofauti tofauti na watu katika mashughuli tofauti tofauti ikiwemo harusi na vitu kama hivyo. Mwanadada huyo alipigwa risasi na mumewe mnamo usiku wa kuamkia siku ya Jumapili, tukio ambalo watu wengi sana baada ya tukio hilo la usiku wa kuamkia Jumapili. Lakini tukio ambalo pia limekuja kusisimua moyo ni baada ya kukutwa ama kupatikana kwa mwili wa mume wake huyo katika beach za Ziwa Victoria akiwa amejipiga risasi. Pia inasemekana alijipiga risasi ya kidevu. Hii inawezekana ni kufeel guilt ama kujutia tukio ama kitendo alichokifanya dhidi ya mke wake, lakini pia inawezekana ilikuwa kupoteza ushahidi kwa kile ambacho alifikiria labda nini kitaenda kutokea mbele baada ya tukio hilo, na hivyo akaamua kujifyatua risasi. Lakini tukistick hapo kile alichokiongea mwanadada Shilole kuhusiana na swala hilo, Shilole yeye kalia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitaka atoe ama kuwepo na sheria kali sana kuhusiana na masuala haya ya umiliki wa silaha na unyanyasaji wa wanawake, yeye akidili sana kuhusiana kuonewa kwa wanawake. Nikinukuu kile alichokisema mwanadada Shilole, huyo dada namfahamu, nakumbuka alishanifanyia makeup mara moja. Wanawake wengi wananyanyasika sana kwenye hizo violence zinazotokea. Mimi pia nilikuwa mhanga wa hayo matatizo, lakini sheria hazichukuliwi serious kabisa. Wakati mwingine bado una matatizo, maradhi na bado unauguza vidonda. Akiendelea, ukiona mtu ana tabia ya mkono, mambo yamezidi kupamba moto, ni bora ukakimbia mapema kabla matatizo hayajakukuta. Kama huyo dada yalomkuta, dhiki ya maisha ya nyumbani inakupelekea uendelee kukomaa na mwanaume ambaye anakunyanyasa. Halikubaliki hilo swala. Hicho ndicho alichokisema mwanadada Shilole kuhusiana na sakata hilo la kupigwa risasi kwa mwanadada Swalha, tukio ambalo lilifanywa na mume wake wa ndoa ajulikanaye kwa jina la Said Oswayo, mfanyabiashara jijini Mwanza. Lakini pia mwenzangu ana kile alichokisikia kuhusiana na swala hilo. Nirudi kwako.
Ya, ukizungumzia hili swala bwana, ni swala ambalo kwa jamii ya Watanzania imeteka hisia kwamba hawajafurahisha na kitendo hicho, lakini kwenye stori za hapa na pale tukiangalia na stori ya nyingine hii hapa ya Lulu Tunda, naye anasema stori hadi mwili unasisimka isee, haya mambo yapo kweli. Imenikumbusha nyuma huko mimi nikikosea kitu hata kama sio kikubwa cha kuongea tu au alikuwa akihisi tu kitu ni napigwa hadi nashikiwa bastola, sio mara moja wala mara mbili. Mimi ni mwoga sana, ilinipelekea kuacha kila kitu na mapenzi yote niliyokuwa nayo, lakini nikaona hapa inabidi nitoke huku hiki kifo. Maana kifo bwana lazima ukikwepe tu kwa namna moja, kwa kile ambacho nakiona mbele yako. Jamani, uhai ni zawadi ambayo huwezi kupewa mara mbili. Ukiisha imeisha, haiwezi kurudiwa. Tuseme sana, tuweni makini na tukemee hili.
Nawe tunawaita maboyfriend au wanaume zetu, ukiona kama kuna vitu haviko sawa, aisee, ni bora uachane naye, uachane huko. Pia hata serikali, hawa watu wanakabidhiwa silaha inabidi wachunguzwe sana jamani. Watu wanapoteza familia zao ni huzuni sana aisee, sio kikawaida kama tunavyosoma tu juu ya huko mitandaoni. Mungu atupe mwisho mwema kila mmoja wetu. Mapenzi ni furaha, burudani isiwe sababu ya maumivu kwa familia zetu. Huyu dada Tunda kaongelea kwa kusikitika sana, kwa sababu amesikitika kwa kitendo hiki ambacho kimetokea huko Mwanza, maana ndugu jamaa na marafiki wamepoteza mtu muhimu ambaye alikuwa anawazunguka katika maisha yao kutokana na mapenzi. Jamani, mapenzi ndivyo yanavyokuwa bwana, lakini isiwe mwisho wetu kwamba ni wewe ni mbaya zaidi.
Lakini pia tukistiki katika swala hilo hilo, pamoja na hisia tofauti tofauti za watu tofauti wakiwemo mastaa na wale ambao sio mastaa, kuhusiana na swala hili, wengi wakionyesha kwamba wanahitaji sasa msaada wa serikali kuhusiana na umiliki ikiwezekana wa vyombo hivi vya moto. Lakini si tu Tanzania, matukio haya yameendelea kutokea sana mbali na Tanzania. Tumeshuhudia tukio la kijana mwenye umri wa miaka 18 kushambulia shule na kuua watoto zaidi ya 17 na watu wazima wawili hapa juzi nchini Marekani. Kitu ambacho kilipelekea serikali ya Marekani kutoa tamko nini cha kufanyika, ikiwezekana kupunguza ama kuweka ukali katika umiliki wa silaha. Lakini pia tukistiki hapo hapo, kuna somo la kujifunza kuhusiana na migogoro katika familia. Sometimes sio ya kuikalia kimya, inatakiwa isoviwe, sababu ukirudi nyuma ya story hii kulikuwa na migogoro kadhaa ikiwemo jamaa kupiga simu zaidi ya miskobe na mbili, lakini pia na kulikuwa na kidogo mtafaruku katikati ya familia hiyo, lakini swala hili litakiwa kukaliwa ama kukaa kuliongea na kulimaliza, ili kuweka vitu clear. Mapenzi yanauma jamani, asikwambie mtu. Vitu hivi vipo na vinatakiwa kuangaliwa kwa jicho pana zaidi na si tu kuishia kulaumu upande mmoja ama mwingine sometimes na vitu kama hivyo. Kitu cha muhimu kufanyika hapa ni kuweka loyalty katika mahusiano ama kuwepo na kuondoa zile sintofahamu katika mahusiano baina ya mtu na mume wake ama na mke wake, ili masuala kama haya siku nyingine yanakuwa hayatokei.
Lakini kwenda mbele na kurudi nyuma bwana, mapenzi yanauma sana, lakini kwa kuwa yanauma, lakini kuwa na moyo angalau, subira bwana. Huyo alikuwa na wazazi, ni kitendo cha kukaa na familia yake na kudiscuss nini tatizo. Wazazi wahusike katika swala hilo, mpaka unaenda wewe kumuoa huyo binti, jaribu kumchunguza tabia unavyomuona. Tusiangalie kwamba tusitumie hasira kisa tumempenda mtu, hapana. Jaribu kukaa na wazazi wake, wakupe ushauri, wazazi wako wakupe ushauri. Hata kama mtashindwana jamani, kuna kupumzishana. Tuwe ni fair katika hili, sio kama ukishikwa na hasira ni kuchomoa risasi na kumpiga mtoto wa mwenzio, inakuwa sio. Na sisi binadamu tunaishi, na tuishi kwa upendo, furaha na amani. Ni hilo.
Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujaungana nasi, hujawa mwanafamilia wa Bill Media, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha alama ya kengele iliyopo pembeni yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.